Selemani Matola ni kocha mkuu ambaye ana sifa ya kuwa kocha mkuu, lakini Simba hawamwamini. Lakini kwangu mimi nasema Simba na matatizo na Matola na matatizo, kwa sababu akija kocha mgeni timu inaonekana kufeli, akiachiwa yeye inashinda.
Matola na matatizo gani?
Kwa sababu gani? Kuna kitu hakiko sawa kwangu mimi, kuna kitu hakiko sawa. Yaani Simba na matatizo na Matola na matatizo.
Angekuwa na matatizo makocha wanakuja na kuondoka, sio angeacha hiyo taarifa kwamba kuna zile barua ambazo wanaziacha kama Matola na matatizo, basi wangesema.
Sasa kulielewa tatizo ni uelewa wako. Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia mpira, kama mnamwamini leo, alafu hakuna kitu kibaya kama unafiki ambao kwa usema afisa habari juzi. Unaposema unamwamini Suleiman Matola, waache uhuni. Kinachowakwamisha Simba ni siasa na propaganda nyingi kwenye timu yao. Na haya mambo yataendelea kuwatesa sana. Nimesema sana kuhusiana na Simba mpaka muda mwingine sitaki kufanya interview. Yaani sitaki mtu aulize habari za Simba. Kwa sababu nishazungumza sana, alafu yote ambayo nimeyasema yametokea, au unataka niseme nini?
Nini wajifunze kwa Young Africans?
Nafikiri wamfuate Engineer Hersi Said haraka sana, awaelekeze mfumo bora. Utaki utafungwa kila siku, utaki mtavurugana kila siku. Shida ya Simba ni mfumo tu ambao unapelekea hadi unafiki ndani ya taasisi. Huo ndio uhalisia. Unajua tukinapoliongelea sana swala la Simba, tunaonekana kama tunaumia sana. Mimi mambo siyapendi. Wacha wakae hivyo, Yanga wakaange. Huo ndio uhalisia. Mimi ninachokwambia, kwa sababu Simba ukiwaangalia mpaka dakika hii Simba imeachana na kocha, amini manager, wanasema manager mkuu Dimitri Pantev, lakini bado naona funguo imeng'ang'ania kwenye kitasa. Ni yale yale, hata aje nani, ni yale yale.
Kubadilisha kocha.
Ndio uhalisia. Wameondoka makocha wangapi pale? Makocha wote ambao wameondoka Simba wamesema kuhusiana na uongozi wa Simba. Hamjiongezi tu. Wameondoka makocha wangapi? Mara mwisho amekuwa kocha nani huyu? Hemedi Morocco, si ndio? Alipewa kazi ya kusimamia mechi moja. Baada ya pale alisema nini? Umoja na usiri wa kufanya kazi. Kwa maana nini? Kinachowaumiza wale ni hicho
Tumalize na hili Ambokile, ni kweli Simba Sports Club alifeli kwa kumwacha Shabalala kuja Young Africans?
pakubwa, yani ukweli usiopingika. Mohamed Hussein Zimbwe Junior mmoja, defensive yote ya Simba. Huyu ndio uhalisia.
Kuna mligo?
Narudia kusema kusajiliwa Yanga ni swala lingine, ila kucheza uwe na ubora kama Mohamed Hussein. Mohamed Hussein mmoja, Rushine Deroko ndani, si Kapombe ndani, wote wale ndani. Mchukue Deroko anacheza si Yanga Afrika. Ana nafasi, anamtoa nani? Hivi na kuingia akilini kabisa Jobu akae benchi kwa Rushine Deroko. Nisikilize, na anayokuja kwa Deroko sio ni anayokuja kwa Deroko. Ile ni pancha sana ile. Mimi ninachokwambia kwa kwangu mimi nasema Mohamed Hussein mmoja kati ya wachezaji bora sana ambao tunapaswa kujivunia nao, kuwa nao katika taifa la Tanzania. Ana ubora mkubwa sana. Mohamed Hussein mmoja, defensive yote ya Simba ile. Hakuna wa kumtoa, Hawamfikishe. Mohamed Hussein ile hatari. Mohamed Hussein hatari. Yaani ana uzoefu na ana ubora. Vitu vyote anavyo. Unanielewa vizuri? Kwa kwangu mimi naona kabisa ndani ya Simba kuna pengo lile la Mohamed Hussein.
Dimitar Pantev, Simba Sports Club wameachana naye meneja mkuu. Ni wamefanya kitu sahihi kuachana na Dimitar Pantev, pengine ndio alikuwa kikwazo pale katika klabu yao.
Nilisema tangu mwanzo kuhusiana na kinachoendelea Simba, lakini kwa sababu ya baadhi ya watu uelewa watu umetofautiana. Mara nyingi nimekuwa nikisema sana kuhusiana na mustakabali wa Simba. Simba kuachana na Dimitar Pantev kama meneja mkuu, cha kwanza uongozi ulikurupuka sana. Yes, walikurupuka sana. Cha kwanza kumleta, cha pili kuleta uhuni wa kusani manager, kumbe ndani yake kuna uchochoro wa ukocha. Haiwezekani. Nyosha maelezo. Bado nitaendelea kusema Simba ili ikae vizuri waanze kila kitu upya, lakini mfumo wao unapaswa kuwa bora zaidi. Lakini vinginevyo, unajua Simba ilivyo, akitoka mjumbe wa bodi yoyote ni pasuko ndani ya Simba. Akitoka mjumbe wa bodi yoyote ni pasuko. Bado hakuna lugha moja kwamba hapa wanapambania taasisi. Hiyo ni kitu kimoja kibaya sana ambacho mimi ninachokiona. Na kwa mwenendo huu Yanga itachukua ubingwa mpaka basi. Na kama ninachokwambia, kwa haya nayo yaona, hii Simba itafungwa tena na Yanga. Hilo alikwepeki.
Umeona nini?
Hilo halikwepeki. Ninaona kabisa kwamba Simba itafungwa tena na Young Africans. Huo ndio uhalisia. Asilimia kubwa wachezaji wazawa hawajitambui, na yoyote anayekwazika nifuate mimi.
Asilimia kubwa.
Wachezaji wazawa kwa asilimia kubwa hawajitambui.
Diarra Day kwa upande wako siku leo umeionaje Ambokile?
Nani?
Diarra Day.
DRD mimi nadhani imekuwa ni nzuri kwa sababu wahusika kama Young Africans hawajapoteza mchezo. Unajua kumpa mchezaji siku yake alafu timu ipoteze. Lakini kama timu haijapoteza, huo ubaya unatokea wapi?
Mshiri kaishikilia vyema.
Yanga ni mchezaji wa Young Africans. Ni mashaka tu kwa sababu watu wamemzoea kumuona Djigui Diarra kutokana na ubora wake. Lakini ni mchezaji ambaye amecheza vizuri katika nafasi yake. Wala hakuna shida. Yeah.
Mnatengeneza magolikipa wa ajabu eh?
Sio ajabu. Msheri ni golikipa mzuri sana. Sema alikuwa apate nafasi kutokana na Djigui Diarra ndio anaanza. Kwa hiyo alikuwa apate nafasi, lakini katika magolikipa bora Tanzania naye yumo Msheri.
Okay.
Yes.
Sawa. Salamu ziwafikie watani wenu au bado salamu ndo mnazituma kidogo kidogo?
Unatumaje salamu kwa Kibonde? Maana yule sasa ni Kibonde. Katika timu ambayo Yanga ana uhakika wa kuifunga ni Simba peke yake dunia nzima. Ya serious, hamna salamu. Yaani timu ambayo Yanga ana uhakika wa kuifunga ni Simba peke yake dunia nzima, hakuna timu nyingine.
Lakini alishawahi kufanya maajabu miaka miwili iliyopita huko, alipoteza michezo miwili lakini akafanya maajabu, akaenda mpaka robo finali, nyinyi mkasalia nyumbani.
Hizo sasa zamani za kale. Wewe unazungumzia kale performance kwamba Simba amegawa utamu mara 6 mfululizo. Na hii ambayo mechi yao imegairishwa hapa, alikuwa anaenda kugawa utamu kwa mara ya 7, lakini mechi imeshift kwa sababu ya kuonea huruma namna kikosi chao kilivyokuwa. Na habari njema ni kwamba msimu utakapogeuka, maana yake Kibisawala atakuwa yuko kulia, huku kuna Pacome. Sasa unasemaje mwanangu? Wewe acha na Yanga. Yanga Mafia.
Kwa nini umtaje Kibisawala?
Ndio mchezaji ambao wao wanaona kama X Factors ambaye tayari anatembea na mkataba wetu. Tunawakumbusha, sikiliza. Yaani tunawakumbusha kwamba kitu ambacho angalau wanajivunia nacho ndio ambacho sisi mali yetu. Tuliamua kuachia kwa sababu wasije yani kukosekana ule upinzani. Lakini kiukweli Kibisawala anatembea na mkataba wa Yanga.
Yanga hiyo unasema imekamilika, bado mnamtamani Kibisawala?
Yanga haiwezi kukamilika bado. Yaani hapo unapoona bado yale mambo yenyewe bado, kwa sababu kocha hana muda mrefu sana, lakini leo umeona namna alivyo surprise, kachezesha karibia kikosi chote, Shabalala wamecheza pamoja na Shadrack Boka. Kwa jinsi tulivyokuwa tunaona baadaye tutakuja kuona kikosi ambacho yoyote atakayecheza anakuwa yuko moto.
Bwana mtani wako yuko dimbani pale Meja Jenerali Samuel usiku huu.
Mwache acheze kwa sababu mpaka sasa hivi naongoza ligi. Hata akishinda naongoza ligi. Kwa hiyo yeye mwache acheze kwa sababu lazima kwenye rotation ya mzunguko wa ligi lazima acheze, mwache acheze.
Wanasema ukiona Yanga anaongoza ligi ujue Simba hajacheza.
Hayo unasema wewe, lakini mwisho wa siku mimi nina uhakika wa kuchukua ubingwa mara nyingine, mara ya 5. Kwa hiyo swala la nani anaongoza sio kazi yangu. Mimi ninachokiangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kumaliza tukiwa mabingwa. Yaani tutamaliza kuwa mabingwa kama kawaida kwa sababu ile sehemu ya ubingwa ni kama tumeisomea VETA.
Okay.
Ubingwa Yanga amesomea VETA, sio shida yetu. Yes.
Bwana fresh.
Safi sana.